Tulitoa hoja tatu za pingamizi za awali ambazo hoja zote kwa jumla zake zilikuwa zinashambulia hati ya mashtaka na mashtaka kwa ujumla kwamba hajakidhi vigezo kadhaa vya kisheria. Hoja zile zilijadiliwa kuna pande zote na mahakama ikareserve uamuzi wake ambao imeusoma leo tarehe 6 Septemba. Kama mlivyosikia katika maamuzi yake kuhusiana na hoja ya kwanza, mahakama imesema kwa sasa hivi haiwezi kutolea uamuzi hoja ile. Mahakama inahitaji muda zaidi wa kuweza kutafuta rekodi za mijadala ya bunge wakati inajadili na kutunga sheria ya ugaidi. Kwa hiyo ile rekodi inaitwa Hansard kwa lugha ya Kiingereza, sijui kama Kiswahili chake ni nini. Kwa hiyo Mheshimiwa Jaji alielekeza kwamba pande zote mbili pamoja na yeye tufanye juhudi ili tuweze kupata hizo rekodi za mijadala ya bunge ili aweze kutolea uamuzi hiyo hoja ya kwanza. Kwa hiyo mahakama imeiacha hiyo hoja bila kufanyiwa uamuzi. Hoja ya pili, Mheshimiwa Jaji ameikubali kwa kiasi fulani, lakini sisi tuliomba kwamba iwapo ataikubali basi aamuru kwamba mashtaka la kwanza, mashtaka matatu kati ya mashtaka sita yafutwe. Lakini Mheshimiwa Jaji au mahakama kwa busara zake imeona kwamba badala ya kuyafuta iwapo upande wa mashtaka nafasi ya kwenda kuyarekebisha. Kwa hiyo watakwenda kuyarekebisha zile kasoro ambazo sisi tumeziainisha. Sisi tulisema ni kasoro za msingi sana ambazo haziwezi kurekebishika, lakini kama mahakama imeona tofauti. Hoja ya tatu ya kwamba mashtaka yamejirudia rudia, mahakama imeikataa kabisa. Kwa hiyo ni hivyo, glasi ilikuwa nusu imejaa, the glass was half full. Sasa baada ya uamuzi huo washtakiwa wameomba kuzungumza na mahakama na wakaiarifu mahakama kwamba wao kwa maoni yao hawaridhiki na mwenendo unavyokwenda, na wametoa sababu kadhaa, labda pengine ndo kama hizo za kwamba labda wanaona kwamba pengine kutoa nafasi ya marekebisho na nini labda ni shida. Kwa hiyo wametoa hoja kadhaa za mwisho wa siku wameomba Mheshimiwa Jaji katika shauri hili ajitoe, na Mheshimiwa Jaji kwa busara kabisa amekubali kujitoa, na kwa hiyo kesi imeahirishwa kwa muda mpaka pale uongozi wa mahakama utakapompangia jaji mwingine ambaye sasa ataendelea na kesi hii kuanzia pale ilipoishia.